Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube. Naitwa Happy Msale na leo nitakuwa naongelea mambo matano ambayo nimejifunza kutoka kwenye hichi kitabu cha Shonda Rhimes kinaitwa Year of Yes. Aliyekiandika anaitwa Shonda Rhimes. Year of Yes maana yake huu mwaka wake wa kusema ndio kwa vitu ambavyo vinamuogopesha. Shonda Rhimes ni executive director, creative producers wa shows nyingi sana ambazo watu wengi wameangalia, kwa mfano kama Scandal, Grey's Anatomy, How to Get Away with Murder. Na hichi kitabu ameandika kwa mwaka wake ambao alisema ndio kwa vitu ambavyo ni vigumu kwake, ambao kawaida angesema hapana. Jambo la kwanza ambacho nimejifunza kwenye hichi kitabu ni kwamba dreamers are losers. Stop dreaming, start doing. Maana yake kwamba watu ambao wanaota sana ndoto huwa hawafanyi mengi. Wewe acha kuota ndoto, anza kufanya. Anasema kwamba watu wengi tuko kwenye tunafanyaga tu kwamba tunaandika, labda unachukua diary yako unaandika, au unataka kusafiri dunia, nataka kuanzisha biashara yangu, nataka kuwa milionea, ila haufanyi chochote cha maana, unabaki tu unaandika, unakuwa hamna lolote unalofanya. Anasema watu ambao wanafanya mengi kwenye hii dunia, watu ambao wana furaha zaidi ni wale ambao wanafanya, wale watendaji ndio wanaokuwa na raha zaidi. Kwa mfano anasema kwamba je, unataka kusafiri dunia? Uza gari lako, kila kitu, anza kusafiri. Usiwe kila siku tunaandika lakini hamna utendaji. Unataka kuwa mwandishi, anza kuandika. Mwandishi ni mtu ambaye anaandika kila siku. Unataka kuanzisha channel yako ya YouTube, anza channel yako ya YouTube. Acha kuandika kila siku kwamba oh, nitakuwa na channel yangu ya YouTube. Unakaa kila siku una fantasize tu, unakuwa tuna hizi ndoto zako kwamba siku moja itakuwa hivi na hivi na hivi, lakini badala ya kufanya kuwa na haya ndoto, anza tu kufanya, ndo anachosema. Na mimi naona ni ukweli kabisa, kwa sababu kama unataka kufanya chochote, anza kufanya. Sio kila siku ni ndoto, kila siku labda unakuwa labda una vision board yako au unabandika pesa, nataka kwenda sijui Paris, nataka kwenda wapi, nataka kwenda wapi, lakini hamna utendaji wowote unaofanya. Kama unataka kufanya kitu, anza kukifanya, acha kuota ndoto. Jambo la pili ambalo nimejifundisha kwa kusoma hichi kitabu ni kwamba hashtag hazisaidii. Kama unataka kufanya lolote ambalo litakuwa lina impact, kwamba linasaidia watu wengi, utoke nyuma ya laptop yako uanze kufanya. Kwa mfano, labda umeona labda miti inakatwa sana, ukipiga picha ukaandika hashtag acheni kukata miti, hiyo haisaidii. Kama unaona miti inakatwa sana, toka hapo ulipo, toka kwenye laptop yako, anza kupanda miti, hapo ndo utakuwa umesaidia. Au umeona labda watoto wengi wasichana labda hawaendi shule, kupiga tu picha na kuandika hashtag haisaidii. Wewe tafuta kitu ambacho utaweza kukifanya kuliko tu kupiga picha and kuandika hashtag. Yaani hashtag ni nzuri kwa mambo ambayo sio serious, lakini akasema kabisa sijui Nelson Mandela hakuwa Nelson Mandela kwa ajili ya hashtag, au labda Mahatma Gandhi hakuwa Mahatma Gandhi kwa ajili ya hashtag. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo ni vya raha tuandike hashtag, lakini kama unataka kuwa na impact, toa hashtag alafu anza kufanya. Jambo la tatu ambalo nimejifunza kwa kusoma hichi kitabu ni kwamba Shonda Rhimes anajibu hili swali ambao wanawake wengi huwa tunajiuliza, how do we balance it all? Je, tunawezaje kufanya vitu vyote? Kwa mfano Shonda Rhimes yeye ni creative director, anatoa show nzuri sana, na unaweza ukajiuliza anaweza kufanya vitu vyote na ana watoto? Ukweli ni kwamba hawezi. Anahitaji kwanza msaada, huwa ana wasaidizi wazuri sana, lakini pia hata akiwa kazini kuna jinsi anajisikia vibaya kwamba hayupo na watoto wake. Labda unakuta anatakiwa kuwa sehemu fulani, lakini labda ni graduation ya watoto wake na ame miss. Na yeye anasema kabisa kwamba sio kwamba ningependa kuviacha yote basi niache kufanya kazi kwa ajili ya watoto. Anataka awalee watoto wake wasichana ili wajue kwamba wanawake wanaweza kufanya pia hivi vitu vingine. Kwa hiyo hiyo ndio trade off, kwamba kuna wakati mwingine sitaweza kufanya hivi, kuna wakati mwingine basi sitaweza kuhudhuria, lakini nitajitahidi kadri niwezavyo. Kwa hiyo hili najibu swali ambalo huwa wanawake huwa tunajiuliza sana, tutawezaje kufanya hivi vyote? Ukweli ni kwamba hatutaweza, lakini jinsi ambao hatuwezi ndio tunavyoweza. Sijui kama umeelewa kwamba tu tunajaribu kufanya vyote, lakini hatutakaa tujisikie 100% kwamba nimeweza kufanya vyote. Jambo la nne ambalo nimejifunza kwenye kusoma hichi kitabu cha Year of Yes ni kwamba mama tuache kuwa majaji wa mama wengine. Anasema moms, we should stop shaming other moms, kwamba Wewe unaona kwamba wewe unavyolea watoto wako wewe ndio basi wewe ndio unalea vizuri sana, na hawa mama wengine wanalea watoto wake. Amesema tuache kuwa majaji. Ametoa mfano kwamba kabla hajapata mtoto wake, kuna rafiki yake alimuuliza, mkoa umeshaanza kutafuta nani? Akamshangaa kwamba hey, mimi nitafute tena mtoto kwa nini? Huo si ni uvivu? Kama nilikuwa nataka mtu mwingine awalee watoto nisingekuwa na hawa watoto. Ndio akasema yani kuanzia usiku aliacha hata kuongea na rafiki yake. Kumbe rafiki yake alikuwa hajalala usiku, alikuwa na watoto, ana mistari huku machoni, dark circles, hajalala, na akawa anamwambia kwamba una uvivu wa kuwa na dada. Ndio akasema yes, hajawahi kuwa na experience ya kuwa mama wakati huo, lakini hiyo sio sababu kwamba unakuwa unamjudge kwamba mama mwingine hivi sio wanavyolea watoto. Ndio kuna vitu vya kawaida ambavyo utategemea labda hivi ndio kawaida, lakini tuache hiyo ya kuhukumu. Mpaka anasema kwenye kuwa na mtoto hakujaja na kitabu kwamba hii ndio manual kwamba jinsi ya kulea watoto nini. Watu wote hatujui jinsi ya kulea watoto, ni kwamba kila siku tu unajifunza kitu kipya. Mpaka anasema hatujui, tunajifunza tu kila siku, na usio unatoa hizi comments zako labda kwa sababu hujui, lakini kumbe unaumiza mama wengine. Ndio mimi ninaona yani amesema kitu cha muhimu sana. Naona zaidi kina affect kama mtu ana, kwa mfano mtoto wa kwanza, yani kuna hii watu wengi wanaongelea huyu anamnyonyesha mtoto wake, huyu amnyonyesha, huyu anampa formula, huyu amnyonyesha, huyu analala, huyu anaenda kazini. Yani wamama tumezidi kwamba kuwa majaji wa ulezi wa watoto wetu, watoto wa wengine. Amesema kwamba jamani, sio right. Hawezi kujua kama mama mwingine anapata depression, wewe uko tu huyu analea mtoto wake vizuri, analea. Kwa hiyo nimejifunza kwamba tuache kuwa majaji, tuache kuwa wahukumu wa malezi ya watoto wengine. Ndio unaweza ukasuggest, ukampa tips, labda unamsaidia mama mwingine, lakini ya kwamba mimi ndo mama perfect, yaani mimi ndo perfect mom, kwa kweli sio nzuri. Jambo la tano ambalo nimejifunza kwenye hichi kitabu ni kwamba useme ndio kwa vitu ambavyo unaviogopa. Shonda Rhimes ndio unaweza ukamwona labda ni producer na unaweza ukadhani na kila kitu, ila kuna vitu vingi alikuwa anaogopa. Alikuwa anaogopa kusimama mbele ya watu. Kwenye huu mwaka wake alifanya hivi vitu vyote na vilimsaidia sana. Alikuwa anaogopa kusimama mbele ya watu, ila akasema ndio, na akaenda akatoa hotuba kwa watu waliokuwa na graduate. Kwa hiyo ilimsaidia sana. Ndio alikuwa kitu kingine alisema ndio tu ni kwamba alikuwa yuko busy sana kazini, lakini akaanza kusema ndio ili kukaa na watoto wake zaidi. Kwa hiyo kama mtoto wake akimuomba naomba tucheze kidogo, alikuwa anasema yes, anasema ndio, na anakaa na mtoto wake anacheza. Ndio, sio kwamba anaacha kabisa kazi, ila alikuwa anasema ndio ili kutenga muda na watoto wake. Mambo matano ambayo nimejifunza baada ya kusoma hichi kitabu cha Year of Yes cha Shonda Rhimes. Je, umesoma hichi kitabu? Na kama umesoma umejifunza nini? Na kama hujakisoma kitafute hichi kitabu, ni kizuri sana, utajifunza mambo mengi sana. Nadhani nitakuwa ninafanya review ya vitabu kila mara moja kwa mwezi, kila wiki ya mwisho ya mwezi nitakuwa nafanya review ya kitabu ambacho nimekisoma, na kama ninadhani mtakipenda nitakuwa na kireview ili niwape motisha na nyinyi wengine mwe mnasoma vitabu. Kama kuna kitabu ambacho nakipenda labda ungependa nikisome, pia unaweza ukakiacha hapa kwenye comments, nitakitafuta na nitakisoma. Hayo ndio yote kwa leo. Kama umeipenda hii video tafadhali like, na kama huja subscribe tafadhali subscribe hapa chini. Asanteni sana kwa leo na mpaka wiki ijayo. Kwaherini.